Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwatal imani wal islam fi kulli makanin ala wajhi al ard, uhayikum bitahiyati lislam. Ndugu zangu Waislam popote pale mlipo juu ya mgongo wa ardhi, ninakuamkieni mamkizi bora, mamkizi ya Kiislamu, nayo si nyingine ila ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu nyinyi nyote, na rehma zake na baraka zake na amani zake. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vya Faidika TV, popote pale ambapo sauti yangu inagonga ngoma za masikio yako, nikualike tena katika darsa zetu tunazofunzana mambo mbalimbali yanayotusaidia kutatua changamoto zinazotukabili katika jamii yetu. Kwa nini changamoto, ndugu Waislamu? Kwa sababu zama tulizokuwa nazo shida zimekuwa ni nyingi, dhiki zimekuwa ni nyingi, matatizo yamekuwa ni mengi, hali ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuachia njia kem kem, njia nyingi zisizokuwa na idadi ambazo tunaweza tukazitumia katika kuondosha shida na matatizo yetu. Ndugu zangu Waislamu, leo ninakusudia namna gani tunaweza tukautumia usiku katika kuondosha mashida yetu, yaani siri inayopatikana usiku katika kuondosha shida na dhiki tulizokuwa nazo. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Faidika TV, lazima niwafahamishe ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha sisi ya kuwa waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Jambo la kwanza kabisa, ewe ndugu yangu unayenitazama hivi sasa, Allah tabaraka wa taala anasema ya wazi ya kuwa ewe ndugu yangu uliyekata tamaa, ewe ndugu yangu ambaye hauna tena tumaini juu ya shida na dhiki na mitihani mbalimbali unayopitia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'uni astajib lakum, niombeni mimi Allah subhanahu wa ta'ala nisiyeshindwa na kitu, hakika mkiniomba nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, kwa hakika wale ambao wanaofanya kibri kutokana na kuniomba mimi Allah subhanahu wa ta'ala watauingia moto wa jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Kwa hiyo kumuomba Allah, ndugu yangu Muislam, ujue hilo ni lazima. Yani kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala unapopatwa shida na misukosuko na dhiki mbalimbali si khiari, ni jambo la lazima kila mmoja wetu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah tabaraka wa taala anapenda kuombwa. Mwenyezi Mungu anapenda tumuombe sana, na hatuna mwingine wa kumuomba ndugu zangu isipokuwa yeye. Mmoja katika wasemaji anasema, ya sahibal ham innal hamma munfarijun, ewe mwenye stress, ewe mwenye dhiki kubwa katika kichwa chako. Kuna watu ndugu zangu Waislamu wanakonda kwa ajili ya stress, wanakonda kwa ajili ya mawazo, wanawaza sana kiasi ambacho mpaka baadhi yetu wanapata maradhi mbalimbali kwa ajili ya kuwaza. Mtu unakuta anapenda kujitenga peke yake, anawaza kwa shida na misukosuko, dhiki anazozipitia. Mmoja anakwambia innal hamma munfarij, ndugu yangu, stress zako hakika ni zenye kufarijiwa. Kwa nini? Anasema abshir bi khairin fa innal farija Allahu, bishara njema tunakupa ndugu yangu, hakika mwenye kufariji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idha bulit, utakapojaribiwa na Allah ukapewa mtihani mbalimbali, ukapewa maradhi, ukapewa dhiki, ukapewa misukosuko, ukatikiswa duniani, kwanza kabisa fafiq billah, ridhia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na amini hakuna aliyesababisha haya ya kufike isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Warda bihi, kisha uridhie hicho alichokukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. La tayasanna fa inna sani Allahu, usibabaike ndugu yangu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mwenye kuondoa shida na madhiki mbalimbali tunayopitia katika jamii zetu. Kwa ndugu zangu Waislamu, leo nimekusudia tuseme usiku. Leo nimekusudia tuseme usiku, na Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake Muhammad, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, na kutokana na usiku fanya juhudi, fanya juhudi kuamka, kupambana, kuswali swala za sunna mbalimbali.
Ndugu zangu Waislamu, wangapi katika sisi tuna dhiki, tuna shida, tuna matatizo, tuna kila aina ya mabalaa tunakumbana nayo katika maisha yetu, lakini mara ngapi tunaamka usiku kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi katika sisi tunakesha usiku tukimbembeleza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ili aweze kutuondoshea matatizo yetu? Wakati mwingine ninaweza nikawaambia ndugu zangu Waislamu, na hili mkae mkilifahamu ya kuwa unaweza ya kuwa umemaliza kila aina ya tiba, umemaliza mashehe wote, umemaliza waganga wote, umemaliza na waganguzi wote, lakini bado dhiki zako ziko pale pale, bado shida zako ziko pale pale. Umepambana mpaka unakata tamaa, unasema mimi tena kwa bas matatizo niliokuwa nayo haya ni mpaka naenda nayo kaburini. Ndo la ndugu yangu, nakukatalia. Sikiliza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume anasema innal abda la yuhramu min arrizqi lidhanbin yusibu, kwani hakika ya mwanadamu huzuiliwa riziki yake kwa dhambi tu inayomsibu. Sasa ndugu yangu, mara ngapi unaamka usiku kumbembeleza Allah, kumwomba msamaha Allah? Inawezekana Allah tabaraka wa taala huko mbingu ya saba umeshaandikiwa wewe ufaulu maisha yako, upone maradhi yako, uondoke umasikini wako, uondoke ufukara wako, lakini bado ufukara na maradhi vinaendelea kukung'ang'ania kwa sababu ya madhambi na machafu unayoyafanya yanayokukabili. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo nataka tufanye ndugu zangu Waislamu, tunapoamka usiku, kwanza tufanye sana istighfar, at-tauba, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu Waislamu, hasa wewe unanitazama hivi sasa, lipo jambo ambalo leo nataka nikufunze, ambalo hili jambo biidhni rabbil alamina litakusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nafahamu ya kuwa inawezekana kweli umekata tamaa, inawezekana kweli hakuna mti wowote ambao hujawahi kuutumia, inawezekana umeshatumia madawa, kila aina ya madawa umetumia, umeshasomewa visomo, kila ya aina ya visomo umesomewa, umeshakwenda mashariki na magharibi kutafuta salama yako, lakini bado mambo ni magumu. Nisikilize ndugu yangu Muislamu, wallahi hakuna njia nzuri kuitumia kuondosha matatizo yako isipokuwa njia hii. Sawa? Isipokuwa njia hii nitakayokufundisha hapa. Njia hii ni katika njia muhimu sana ambazo zinaleta majibu ya haraka. Sasa ewe ndugu yangu ambaye umekata tamaa juu ya kila aina ya jambo unalolishika haliendi, kila unavyojitahidi mambo ni mazito, hebu shikamana na mimi leo katika darsa hii fupi ninayoitoa, alafu anza kufanyia kazi. Utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utaona siri nzito za usiku katika kutatua shida na dhiki za wana wa Adamu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tumuombe yeye, hataki tuombe kitu kingine chochote isipokuwa tumuombe yeye. Wala usiwe mwepesi wa kuanza kumuomba binadamu. Wa kwanza kabisa linapokufika jambo lolote, wa kumfikiria wa kwanza awe ni Allah subhanahu wa ta'ala. La tasalanna ibna adama hajata, usimuombe mwanadamu haja yako. Wasalillahi abwabuhu wasalillahi abwabuhu la tuhjabu, na muombe yule ambaye milango yake haifungwi, daima iko wazi. Allahu yaghdhabu in tarakta sualahu. Ndugu yangu Muislam, Allah anachukia, Allah anakasirika, Allah anaghadhibika pale ambapo wewe una mitihani, una shida, una dhiki, una misukosuko, alafu ukaacha kumuomba. Wabnaya adama hina yusalu yaghdhabu, na mwanaadamu pale anapoombwa anachukia, hapendi kuombwa binadamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, cha kwanza kabisa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna njia ambazo Mwenyezi Mungu ukimuomba kwa njia hizo, Allah tabaraka wa taala anakuwa ni mwepesi wa kukupa. Miongoni mwa njia nyepesi ambazo ukimuomba Allah shida zako, shida yoyote ndugu yangu Muislamu uliokuwa nayo, iwe unaumwa, iwe una njaa, iwe una ufukara, iwe una umasikini, iwe una shida ya aina yoyote iliyokukamata katika maisha yako, ndugu yangu Muislamu, tumie njia hii kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuja kukumbuka maneno haya ninayokwambia. Sikiliza, Allah subhanahu wa ta'ala anatupasha habari hizi kupitia kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imesahihishwa au ipo katika Sahihu Muslim. Hadithi hii ipo katika Sahihu Muslim, ni hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslimu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yani Allah hunadi mara tatu usiku wa manane, Usiku mzito, usiku wenye siri, usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala hufanya mambo makubwa, ndugu yangu Muislamu. Sasa sikiliza, usiku gani ambao Allah subhanahu wa ta'ala ananadi mambo haya? Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yanzilullah azza wa jal ila samai dunya kulla laila. Subhanallah, ndugu yangu Muislamu, kila usiku, kila usiku unapouona, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hushuka Allah mwenyewe, bingwa wa mabingwa, mfalme wa wafalme, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, anashuka mpaka katika huu uwingu wa dunia. Subhanallah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah na utukufu wake na izza yake aliyokuwa nayo, anashuka wallahi mpaka katika wingu wa kwanza. Hili si mara moja, bali ni kila usiku Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika wingu wa dunia. Usiku wa manane Allah subhanahu wa ta'ala tunakuwa naye ila samai dunia, katika huu wingu wa dunia, jalla jalaluhu alladhi rafa'a samawati bikhairi amadin tarawunaha. Kisha Mtume anasema hatta yudhi'a thuluthu llaili alawwal fayaqulu ana almalik. Subhanallah, Allah anaposhuka mpaka katika huo wingu wa kwanza anatunadi sisi, ananinadi mimi na anakunadi wewe unayenisikiliza. Anasema ana almalik, mimi Allah ndiye mfalme. Subhanallah, wakati ananadi haya mambo Allah yuko katika wingu wa kwanza, anasema ana almalik, mimi ni malik. Man dha alladhi yad'uni, man dha alladhi yad'uni fa astajiba lah, nani ambaye ananiomba muda huu ili nimjibu? Maanake mimi ndiyo mfalme. Ufalme wake Allah ni watangu, ufalme wake hauchakai, ufalme wake hauzeeki, ufalme wake haupitwi na wakati. Ni mfalme mkuu asiyeshindwa na kitu. Anatunadi mimi na wewe usiku wa manane. Subhanallah, anasema ana almalik, mimi ndiyo mfalme. Man dha alladhi yad'uni faastajiba lah, nani katika nyinyi sasa ananiomba ili nipate kumjibu shida zake, ili nipate kumuondoshea matatizo yake, ili nipate kumuondoshea mitihani yake na misukosuko yake. Bali Allah tabaraka wa taala, ndugu Muislam, haishii hapo, anaendelea tena kusema man dha alladhi yasaluni fa'utihi, nani katika nyinyi jamani ananiomba ili nimpe? Subhanallah, Mungu yuko na sisi. Lakini cha ajabu na cha kushangaza ndugu yangu Muislamu, pamoja na shida ulizokuwa nazo, pamoja na dhiki ulizokuwa nazo, pamoja na misukosuko na mitihani uliyokuwa nayo, maradhi yanayokuandama, maradhi mazito uliyokuwa nayo ambayo umemaliza waganga na waganguzi hayatibiki, umelala wallahi wakati huo tena unakoroma. Allah ananadi, nani ananiomba sasa nimpe? Nani anataka kutoka kwangu nimpe? Wewe unalala wallahi usiku huo, alafu bado unalalamika, nitapona vipi? Mbona hali ziko hivi? Mbona hali ziko vile? Mbona kadha wa kadha, mambo chungu mzima unalalamika, wakati Allah kila usiku anashuka katika wingu wa kwanza na kuwanadi na kuwaita watu wake. Anasema, nani anayeniomba nimjibu? Nani anayetaka shida nimkidhie shida zake katika usiku huu wa leo? Ndugu zangu Waislamu, bali sio hivyo, Allah anasema man dha alladhi yastaghfiruni faaghfira lahu, ni nani katika nyinyi ananiomba mimi sasa msamaha Allah ili nipate kumsamehe madhambi yake. Kumbuka matukio haya yanatokea usiku wa manane, usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala anashuka mpaka katika wingu wa kwanza. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala, mfalme mkuu, bingwa wa mabingwa, asiyeshindwa na kitu, katika wingu wa kwanza anatunadi mimi na wewe. Mtume anasema la yazalu dhalika hatta yudhi alfajr, hatoacha hilo la Allah kuwepo katika wingu wa kwanza mpaka alfajiri inapochomoza. Kwa ndugu yangu Muislamu, sasa wakati huu, na huu ni wakati mzito kabisa, ina maana ni majira ya kuanzia kwenye majira ya saa 8:30 usiku mpaka kuja majira ya saa 10. Huu wakati una siri kubwa ndugu yangu. Ewe uliokata tamaa, hebu nisikilize kwa makini, alafu jaribu kutumia njia hizi ndugu yangu, unaweza ukaona mafanikio makubwa sana, unaweza ukapata mafanikio yasiyokuwa na shaka ndani yake. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim kama nilivyokuwa nimewaambia hapo mwanzo wa hadithi. Sasa wakati huu unapofika ndugu yangu Muislamu, wakati wa saa 8 mpaka saa 10, jitahidi sana ndugu yangu Muislamu, amka katika usiku ule. Wewe si una shida, wewe si una matatizo, wewe si una dhiki, wewe si una mitihani, familia yako imeparaganyika, subhanallah. Kuna watu ambao wake zao kila siku wanawadai talaka na kuwaomba pasi na sababu wanaotaka kuomba. Ndoa imerega, imetikisika. Watu wapo ambao waume zao hawaeleweki, maskini, walevi, wazinzi, washenzi, Waovu, wana kila aina ya dosari, wa kila siku anaishia kulia. Amka usiku ndugu yangu, usiku kama huu ni usiku mzito sana. Familia yako haieleweki, amka usiku huu. Watoto wako hawaeleweki, amka usiku huu. Shida zimekukamata, amka usiku huu ndugu yangu Muislamu, usichoke wala usikate tamaa. Unapoamka katika usiku huu sasa wa manane, nini unachotakiwa kufanya ndugu yangu Muislamu? Kama unatumia choo cha ndani ama vyoo vyako ni vya nje, popote vile utakavyokuwa, nenda kachukue udhu wako uliokamilika, udhu ulio sawa sawa kama alivyochukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ukishachukua udhu wako, rudi katika sehemu yako ya msala. Utakapofika katika sehemu yako ya msala, na ni vyema tukio hili ukalifanya majira ya saa 9, 9, 9:30, inakuwa ni vyema zaidi. Upo sasa katika msala wako, tia nia katika moyo wako kwamba ya Rab, na swali rakaa mbili, salata alhaja, swala za haja, swala ya kutaka jambo kwako, swala ya kutaka msaada kwako, swala ya kutaka ufumbuzi juu ya shida zangu kwako wewe. Ukishasimama utasali rakaa mbili. Raka ya kwanza ndugu yangu Muislam, utasoma Suratul Fatiha na Qul ya ayyuhal kafirun. Sura hii ina maajabu makubwa sana na ina siri kubwa sana ndani yake. Raka ya kwanza utasoma hivyo. Alafu raka ya pili, ndugu yangu nisikilize kwa makini, soma tena Suratul Fatiha au soma Qul huwallahu ahad. Kisha baada ya hapo poromoka chini kwenda kusujudu. Utakapokwenda kusujudu, sijida ya kwanza, ile sijida ya pili, sijida ya mwisho, ndugu yangu Muislam, subhanallah, subhanallah, ile ndiyo sijda ambayo unatakiwa mambo yako uyafanye pale. Ndugu yangu Muislam, mimi nakuhusia tu kitu hichi kimoja. Utakapokuwa upo katika ile sijda, wala usiombe jambo lolote lile linalokutesa, linalokusumbua. Wewe usiombe. Fanya mambo hayo mawili makuu mazito katika sijda pale. Fanya sana istighfari, alafu mtaje sana Allah subhanahu wa ta'ala. Nini unataka kufanya? La kwanza kabisa, umesujudu, umeshasema ile subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ukishamaliza hapo sasa, ndugu yangu Muislamu, mwambie Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hali ya kuwa kichwa chako kinaleta mawazo juu ya makosa uliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya machafu uliyomwasi Mwenyezi Mungu. Jutia pale katika sijda, ndugu yangu, jilize mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwezekana machozi ya kutoke ndugu yangu pale katika sijda uliyokuwa nayo, mwambie Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. E Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe ni msamehevu, msamehevu, unapenda kusamehe, naomba unisamehe ya Rabb. Lia sana katika sijda hiyo, Allah kusamehe. Ukishamaliza hapo sasa kuleta hiyo istighfar Allahumma, bado uko katika sijda pale umesujudu, umemaliza kuleta kwa muda mrefu kidogo, kisha sasa anza kumwita Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lake tukufu, hali ya kuwa machozi yanakutoka. Jitahid, jitahidi ndugu yangu Muislam, vuta hisia zote, ulie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. We una dhiki, we una shida, we una matatizo, nani mwingine wa kumlilia? Usimlilie binadamu. Mwanadamu hapendi kuombwa. Mwanadamu ukimuomba anachukia, mwanadamu ukimuomba anaghadhibika, hapendi kuombwa. Anayependa kuombwa ndio huyu pale, mlilie, muombe shida zako ulizokuwa nazo. Mwite sasa kwa jina lake, mwambie ya dhal jalali wal ikram la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya dhal jalali wal ikram la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya dhal jalali wal ikram la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ndugu Muislam, Al-Imamu Shaukani anasema katika kitabu chake, miongoni mwa alama za kujibiwa, za kujua hapa sasa dua yangu inagonga katika ufalme unaotisha, ufalme wa mbingu ya saba, ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imamu Shaukani anasema utaanza kuhisi mwili unakusisimka na nywele zinakusimama. Fa subhanallah, wakati huo unasema maneno hayo, Allah tabaraka wa taala yuko katika uwingu wa kwanza, anakusikia unalia katika sijda ukimwita ya dhal jalali wal ikram la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nini maana ya maneno haya? Ewe mwenye utukufu na ukarimu, Ewe mwenye utukufu na ukarimu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, umetakasika ewe Mwenyezi Mungu, hakika yangu mimi ni katika madhalim. Allahu akbar! Uradi mzito huo ndugu yangu Muislamu, ukiusema usiku wa manane, usiku ambao Allah ameshuka katika wingu wa kwanza, wallahi ndugu yangu Muislamu, shida zako zitapukutika, shida zako zitasawanyika mfano wa pamba inavyotawanyika katika hewa. Unamwita Allah subhanahu wa ta'ala hapo. Alimamu Shaukani anasema dalili za kuanza kujihisi hapa najibiwa, utahisi mwili unakusisimka na nywele zinakusimama. Fa subhanallah, hakuna unayemwita hapo, humwiti rais wala humwiti waziri mkuu wala humwiti chawa wala nani, hapo unamwita Allah subhanahu wa ta'ala, bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Kwanza umemwomba msamaha, pili unamtukuza. Fa subhanallah, ndugu yangu Muislam, ni jambo kubwa, ni jambo kubwa, ni jambo kubwa mno, ni jambo zito sana hilo ndugu yangu Muislam. Usiache katu na kamwe kutekeleza haya, utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya shida na dhiki zako zinazokuandama. Ndugu yangu Muislamu, wakati mwingine maradhi yetu hayatibiki, wakati mwingine shida zetu haziondoki, wakati mwingine matatizo hayaondoki, umasikini hauondoki, pamoja na kufanya kila kitu, ni kwa sababu ya makosa na maasi tunayoyafanya. Wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala huzuia dawa zisiwe na ilaji, isiwe na tiba kwetu sisi, isiwe na shifaa kwetu sisi. Kwa nini? Ili tutandikwe na yale maradhi au tutandikwe na ile mitihani, tupate kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na turejee kwake. Sasa ukishamaliza hapo, ndugu yangu Muislamu, rudi kukaa tahia. Baada ya kukaa ile tahia, utatoa salamu. Ukishatoa salamu sasa utasema mara tatu, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Utasoma hii dua, dua muhimu sana ndugu yangu Muislamu, dua ambayo Mtume hakuwahi kuacha kuisoma. Dua hii ni dua iliyokusanya dunia na akhira. Ewe Mwenyezi Mungu, tupe sisi katika akhira wema, wa fil akhirati hasana, tupe sisi katika dunia wema, na katika akhira utupe wema na utukingie sisi adhabu ya moto. Unataka nini ndugu yangu Muislamu? Duniani upewe wema, akhira upewe wema, alafu kisha ukingwe na adhabu ya moto. Kuna jambo kubwa ndugu yangu na zito kama hilo? La shaka fihi, hakuna jambo kubwa na zito mfano wa hilo. Sasa utasema maneno hayo mara tatu, yani utasema maneno hayo, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dua hii baada ya salam pale utairejea mara tatu. Kisha sasa ndugu yangu Muislamu, hali ya kuwa umeelekea tena qibla, mwite tena Allah subhanahu wa ta'ala. Yani shida zako wewe husemi pale, usiseme shida zako, Allah anazijua. Mwite tena Allah kwa maneno mengine haya nitakayokufundisha hapa, maneno mazito ndugu yangu Muislamu, maneno matukufu ndugu yangu Muislamu, maneno yanayotisha wallahi, maneno ambayo laiti Allah angeibebesha dunia, basi dunia ingesawanyika na ingepondeka mfano wa jiwe na jabali kubwa linavyosaga na kumaliza mchanga. Umekaa pale uko katika kisaki tahia, mwite sasa Allah subhanahu wa ta'ala, sema wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Sema maneno hayo ndugu yangu Muislamu, unamwambia na ninalikabidhi, nakabidhi mambo yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah ni mwenye kuwaona waja wake. Nakabidhi mambo yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah ni mwenye kuwaona waja wake. Utashangaa ndugu yangu Muislamu. Ukishamaliza hapo, msalie sasa kipenzi chetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, raisi wa manabii na mitume, kiumbe bora kuliko viumbe wote ulimwenguni, mwanadamu wa kwanza kufufuliwa siku ya Kiyama, binadamu ambaye haitonyanyuka nyayo ya mwanadamu wowote kuingia peponi isipokuwa kwanza nyayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anza kumsalia Sayyiduna na Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sema Allahumma salli wasallim wabarik ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallama. Allahumma salli wasallim wabarik ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Ukishamaliza kumsalia Mtume, ndugu yangu Muislamu, amka. Ukishaamka toka nje katika ua wako, kisha itazame mbingu. Ukishaitazama mbingu, hapo sasa anza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha yoyote unaijua wewe, Muombe kwa Kimakonde, kwa Kinyakyusa, kwa Kisambaa, kwa Kindengereko, kwa lugha yoyote unaijua wewe, muombe hapo Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah atakuwa ni mwenye kukujibu maombi yako. Wallahi ndugu yangu Muislamu, ukitumia njia hii, mimi nina hakika kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, wiki moja huwezi kumaliza, shida zako zote zitakuwa zenye kutatuka. Na kazi wiki ni kubwa ndugu yangu Muislamu, pengine ukafanya leo, kesho asubuhi ukashangaa Allah atakavyokutengenezea mambo yako. Kwa ndugu yangu Muislamu, hii ni kitu kikubwa sana, lakini tujitahidi sana sana kufuatilia hizi procedure nilizozisema na mtaona maajabu makubwa sana. Kingine ndugu yangu Muislamu, jiweke mbali na madhambi makubwa. Watu wamekuwa wanafanya madhambi makubwa makubwa na wanachukuliwa simple. Mfano madhambi ya utesi, miongoni mwa madhambi ambayo yanasababisha ugumu wa riski ni kuteta na kusengenya, na ndiyo dhambi iliyoenea kwa kiasi kikubwa katika jamii ya hivi sasa. Sasa dhambi ya utesi ndugu yangu Muislamu ni katika dhambi zinazoleta ugumu mno wa maisha. Allah anasema istalaqawnahu bialsinatikum wataquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilmun watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Nyinyi bwana mmezoea, unatoa maneno hapa unaleta huku, ya huku unayatoa unarudisha kula. Wapashkunaku machakubimbi, Allah anawasema kazi yao wanapeleka maneno huku, ya huku wanarudisha huku, ili wawashe moto wa chuki na hasadi katika vifua vya familia iliyomkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatimaye watu wanagombana, ugomvi unazuka baina ya familia zilizomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu unategemea mambo yako yawe rahisi, mambo yako yafunguliwe, mambo yako yawe kadha, wakati fatani ni wewe, fitinishaji ni wewe. Subhanallah, Allah hawezi kukunyoshea mambo yako. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa vitu vya kuviepuka ni utesi, usengenyaji. Ni katika madhambi mazito sana yanayosababisha ugumu wa riski zetu na ugumu wa kuondosha shida za mtu. Kwa wakati mwingine unaweza ukalalamika, kwa nini mimi siponi, natibiwa sana, nimeshangaika mashariki, kusini, magharibi. Acha baadhi ya dhambi ndugu yangu Muislam, ili Allah apate kukutengenezea mambo yako. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ndugu yangu Waislam na atupe taufiki tuwe ni wenye kusimama usiku na kuitumia siri hii ya usiku katika kuondosha shida zetu na dhiki zetu mbalimbali. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie wewe unanitazama, wewe unanisikiliza, pamoja na mimi mwenye kusema, Allah tusamehe madhambi yetu, samehe makosa yetu, tufungulie milango yetu ya kheri na baraka. Allah tuweke mbali na mahasidi, Allah tuweke mbali na wachawi, Allah tuweke mbali na kila aina ya shari nzito, balaa tunayoiona na ile tusiyoiona. Allah tunamuomba kwa uwezo wake asiwape nafasi mahasidi, asiwape nafasi wachawi, asiwape nafasi mafasik, kwani wanatutafuta usiku na mchana ili waweze kutufanyia mambo yao mabaya. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atushushie ulinzi bora kabisa kwake yeye. Ndugu yangu Muislam, endelea kufuatilia vipindi vyetu katika Faidika TV. Usikose kutufuatilia katika mitandao ya YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp pamoja na TikTok. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.